Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu asubuhi ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku ya 8 8, siku ya wakulima Tanzania. Hii ni siku ambayo naweza nikasema ni miongoni mwa public holiday. Kwa hivyo wale ambao mnasherehekea siku ya 8 8, sijui mnasherehekea mkiwa wapi, lakini kitaifa tuko kule jijini Dodoma, mji mkuu kule, tupo tumetulia pale, watu wanapiga vitu vyao bana. Karibuni sana, mimi nitakuwepo pale muda si mrefu, nikitoka studio nitaelekea kule kusherehekea 8 8. Unajua sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni muda mfupi kweli kweli, unatumia KSGR ni shwa sali 1:30 umeshafika pale walete kati. Bana, ngoja tuzungumze yaliyoandikwa kunako vichwa mbalimbali vya magazeti, nikianza na gazeti la Mwananchi. Wao wameandika nini kunako vichwa vyake vya habari? Habari kubwa ambayo inaonekana hapa inasema hisia tofauti kifo cha Job Ndugai. Hisia tofauti kifo cha Job Ndugai. Wanasiasa wasomi wamlilia. Dr. Tulia amtaja kwa msimamo mkuu wa wilaya, aonya vijana walioshangilia kifo chake kuagwa bungeni. Haya ni habari ambayo unaipata hivyo katika ukurasa wa juu kabisa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari kubwa nyingine inasema Chadema yavuka hatua ya kwanza amri zuio la korti. Chadema yavuka hatua ya kwanza amri zuio la koti. Ni habari pia unapata ukurasa wa 3, sambamba na hii ambayo inasema kinara wa kura za maoni CCM azusha tafrani. Kinara wa kura za maoni CCM azusha tafrani. Ukurasa wa 5 utapata undani wa habari zote hizo mbili. Lakini habari nyingine ambayo unaipata ukurasa wa 2 mpaka wa 3 inasema Chauma yamaliza shughuli. Chauma yamaliza shughuli. Kwa namna gani? Kamata gazeti hili la Mwananchi utapata undani wa habari hiyo kabisa kunako ukurasa wa 2 mpaka wa 3. Habari nyingine mbili za mwisho zinasema mabasi ya wasili Dar es Salaam huku miundombinu ikianza kuharibiwa. Mabasi ya wasili Dar es Salaam huku miundombinu ikianza kuharibiwa. Ni yale mabasi ya mwendokasi ya Mbagala, lakini hasa yale ambayo yanakwenda kule Gongo la Mboto. Haya, mkakati mpya kupunguza bei gesi ya kupikia. Mkakati mpya kupunguza bei gesi ya kupikia. Ni habari zote ambazo unazipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi, jinsi ambavyo na wenyewe wameweza kuandika habari zao. Lakini pia na kuletea mezani kwako ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na wenyewe wameandika kwa namna gani kunako habari zao za juu. Kubwa inasema siku 12 za moto CCM. Siku 12 za moto CCM. Waliongoza kura za maoni uhalali wa ushahidi wao kumulikwa kwa VAR, vikao nyeti vyaingia kazini. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 2 kunako gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Lakini pia habari nyingine ambayo pia inaambatana kabisa ukurasa wa 3 inasema barabara mpya za mwendokasi zageuzwa soko. Barabara mpya za mwendokasi zageuzwa soko, huku ikiwa inaonekana hapa kituo cha mwendokasi cha Mbagala rangi tatu. Lakini yes, ukifika pale Mbagala rangi tatu, kuanzia kile kituo kule cha Mbagala rangi tatu mpaka Zakhem unakuta watu wamepanga, wale wa machinga wameweka vile vimbao vyao, wameweka nguo zao, wengine wametandika chini, wanafanya business zao. Haya ndio hivyo habari inasema barabara mpya za mwendokasi zageuka kuwa soko. Haya, zaharibika kabla ya kuanza kutumika, wananchi walio walonga. Mkurugenzi DART atoa ufafanuzi. Ukurasa wa 3 ndani wa habari hii imeandikwa. Lakini pia sambamba na habari ambayo nipata ukurasa wa 5 katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii pia inasema hii ndiyo 8 8 tangu kuanzishwa hadi leo. Hii ndiyo 8 8 tangu kuanzishwa hadi leo. Mimi naondoka hapa kwa kumalizia na habari mbili za mwisho, ambapo moja unaipata ukurasa wa 5 inasema wataalam washauri wafuga bundi wananchi wagugumia na viulizo. Wataalamu washauri wafuga bundi wananchi wagugumia na viulizo. Lakini pia sanjari kabisa na habari nyingine ambayo inapatikana kutoka gazeti la Nipashe Mwanga Jamii inasema DC ashtushwa na wanaoshangilia kifo cha Job Ndugai. Kurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka kunako sekiseki la habari za kijamii na za kisiasa, naungana nawe kabisa kunako magazeti yale ambayo yanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu, Mwana Sports pamoja na Wamachinga Sports. Nikianza na Mwana Sports, wao wanasema nini? Habari kubwa imeandikwa hapa, anasema Ateba akitoka huyu anaingia, Ateba akitoka huyu anaingia, ndiye aliyekuwa akimlisha Ekwa enzi wakiwa Zaron, enzi wakiwa Zaron, ndiye alikuwa akimlisha Ekwa enzi wakiwa Zaron. Haya ni habari hiyo ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sports, namna ambavyo ameamua kuidadavua na wenyewe. Lakini pia habari kubwa nyingine hapa ikiwa inasema Kante Casemiro wafunika, Kante Casemiro wafunika. Huyu sio Kante yule wa Chelsea ambaye alikuwa anakiwasha huko namba 6 ya boli. Huyu tunamzungumzia Kante wa Simba Sports Club. Haya, kumradhi, kumbe huyu sio Kante, nimesoma vibaya, samahani jamani. Conte, huyu ni Musa Bala Conte, mchezaji wa Young Africans. Casemiro na mwenyewe ni yule Mzanzibari, mchezaji pia wa Young Africans. Habari zao kubwa zimeandikwa hivyo, lakini anakwambia Chani 2024 leo Ijumaa ni kati ya Guinea dhidi ya Uganda saa 2 usiku, mechi itarindima kwa namna hiyo. Lakini pia nyingine habari ambayo inatamatisha kunako gazeti ni Sesko akili yote Man United tumebana. Bwana huyu Sesko huyu mbadi kweli kweli, top finisher. Kisikia Sesko watu kishaumana kwenye kibendera huko. Haya, habari nyingine nasema Arteta atoa neno kwa Gyökeres. Arteta atoa neno kwa Gyökeres. Haya, lakini habari nyingine nasema Simba Yanga kuanzia michangani kafu. Hiyo mwandishi mkorofi huyu. Bwana Yanga anaanzia michangani. Haya bwana, ni hatua za awali, preliminary round. Simba na Yanga wataanzia huko, ni baada ya maboresho ya kanuni hiyo, lakini hii imetokana na kuongezeka kwa timu. Kwa hivyo timu ambazo zitaanzia hatua ya first round ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns, wale ambao katika ranki za kafu wako nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Mimi nakimbia hapo kabisa na kwenda kukuletea gazeti la Wamachinga Sports. Wamachinga Sports wao wamezungumza vipi? Wamezungumza kwa namna gani kunako vichwa mbalimbali vya habari leo Agosti 8? Haya, Rais wa Uganda ataka ushindi leo, Yoweri Museveni. Rais wa Uganda anataka ushindi leo. Lakini pia habari nyingine kubwa hapa ikiwa nakionyesha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikisema Stars yazidi kuleta heshima Tanzania. Stars yazidi kuleta heshima Tanzania. Lakini pia habari nyingine kubwa inasema Mangalo ajiunga Pamba Jiji. Huyu ni Ernest Mangalo ama haya. Mangalo ajiunga Pamba Jiji. Yanga Shabalala ametukonga nyoyo. Yanga Shabalala ametukonga nyoyo. Manara mwenyewe kwamba inaitwa Young Africans. Kama unaing'ata hivi. Young Africans. Habari nyingine ikiwa inamuonyesha Felix Minziro anasema Minziro sasa atajwa Ken Gold. Minziro sasa atajwa Ken Gold. Sambamba kabisa ni habari zote hizo unazipata kunako magazeti ya Sports, Mwana Sports pamoja na Wamachinga Sports. Lakini pia hapa pia nilikujuza gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Mwananchi kwa habari zao kubwa kabisa jinsi ambavyo zimeweza kuzungumza. Mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada na kukumbusha zaidi, leo ni 8/8 ambapo kitaifa inafanyika kule makao makuu jijini Dodoma. Bana, uona shirikiana na nani ukiwa wapi? Mimi niko studio sasa hivi jijini Dar es Salaam, Mikocheni nilipo HQ headquarter ya Galaxi Media. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, director Idris akihakikisha angles zinakuwa sawa, lakini sound engineering pia alikuwepo mtu makini, manager himself Simon. Mimi naondoka hapa. Kitabu cha Waoni leo kinasema nini? Kitabu cha Waoni leo kinasema mwaka 1988 kuna mwandishi mmoja wa kitabu ambapo kwa bahati mbaya jina limenitoka, lakini nitakujuza kwa siku nyingine. Aliwahi kuandika kitabu ambacho kinafafanua ama mambo 128 ambayo mwanaume anahitajika kuyafahamu. Lakini cha ajabu katika kitabu hicho nilivyofunua, katika hizo peji 128 zote hakuna alichokiandika. Akili kichwani, mtu wangu. Bye bye.